Halo. Makubwa. Vipi tena? Kuna tatizo? Unasema? Amekuacha, umempiga? Ni nini? Umemfanyia nini mtoto wa watu? Mbona tena kakata simu? Amefanyia nini mtoto wa watu? Kuna tatizo gani limetokea? Ngoja nimpigie tena. Halo. Kwani tatizo ni nini mpaka aondoke? Mbona tena kakata simu sasa? Ngoja nimpigie. Mbona sasa hapatikani tena?
Ndo kwanza ni asubuhi sasa, hata sijui nianze na kipi nimalize kipi. Ah, Mungu wangu nisaidie ili niweze kupambana na hii vita. Hivi ni kweli mke wangu ameshindwa kunivumilia tu mimi? Kweli kweli? Ah, pesa pesa, lakini nitapambana, nitapambana kuhakikisha mpaka pesa nitazipata. Ah, mabosi nao sijui lini watanipa pesa yangu, sielewi, sielewi.
Ehe, bora hata nilivyo hela yangu leo atapewa. Ehe, habari. Mke wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Nimemkopesha kijora mpaka sasa hivi hajaleta hela yangu. Nimekuja kudai hela yangu na naitaka sasa hivi. Hela yangu sasa hivi ina mwezi mzima. Nampigia simu zangu hapokei. Nahitaji hiyo hela sasa hivi. Siondoki hapa mpaka unipe hiyo hela.
Kijora?
Kijora, unashangaa nini? Kwamba hujui? Unachoshangaa ni nini? Nataka hela yangu jamani, siondoki hapa leo mpaka nipewe hela yangu.
Nisikize damu.
Nini?
Yaani
Yaani mimi ninachotaka kusikia ni swala la hela basi, sio kitu kingine.
Yaani hicho kijora unachokiongelea wewe na huyo anachokipa kijora unachokisemea wewe hapa hayupo tena.
Nataka hela yangu jamani, nataka hela yangu. Mimi nitapiga makelele hapa, watu watakuja. Nitakuitia mwizi unijui.
Nikwambie kitu kimoja sasa, nikwambie kitu kimoja. Naomba unielewe kitu kimoja sawa? Mimi ni binadamu. Sawa eh? Kama ni mlikuwa mnakopeshana wenyewe mnapea ni nyinyi wenyewe mbona
We, alikopa hajakwambia? Alikopa hajakwambia? Mke wako haiwezekani akope kitu mahali eti usijue. Nataka hiyo hela sasa hivi au nipige mauyowe hapa sasa hivi.
Sasa mayowe ya nini sasa?
Nitakuitia watu, nataka hela yangu mimi niondoke.
Sasa dada, mimi jamani, hicho kijora chenye hata sijui cha rangi gani, sijui
Hutaniambia kitu, nitakueleza ninachotaka ni hela yangu jamani, nataka hela yangu. Nitapiga makelele.
Basi nisikilize, usipige kelele. Sawa, nisikilize. Basi nipe basi hata hicho muda kadogo basi, hata nitafuta tafuta hata hicho kila chenyewe ni.
Hivi unajua hiyo hela ina muda gani? Sasa hivi mwezi na karibia mwezi na nusu. Kumbuka hii ni biashara ya watu kakaangu, hii ni biashara.
Dada, na mimi nitakuwa unielewe basi sasa.
Nitakuelewa vipi jamani? Nitakuelewa vipi mimi biashara yangu inazorota hapa mpaka sasa hivi hela yangu hamja. Nataka hela yangu.
Mimi mwenyewe sasa
Alafu naona kama napoteza nguvu. Nitakuitia watu hapa sasa hivi.
Nisikize basi, nisikilize. Naomba basi nipe siku mbili tatu hizi hapa, nijichange change nipambane. Nipe siku mbili tatu basi hivi nijichange change nipambane. Basi nikupe basi hiyo hela unaisemea wewe.
Baba, nakupa siku hizi mbili. Nikirudi hapa, yani ukiona mguu wangu ni hela yangu nakuja kudai tena hapa.
Siku mbili. Siku mbili.
Karibu. Vipi?
Siko sawa mama. Mama, nashindwa kuvumilia kwa sababu yule ambaye nilikuwa nikimtegemea pale ninapoanguka yeye ndo aniokote, pale ninapojikwaa yeye ndo anipe pole. Ati yeye ndo amekuwa wa kwanza kunichoma msumari wa moto moyoni mwangu. Mama, mimi naumia kwa sababu unajua kwamba mimi nilikuwa nampenda na bado nampenda. Yeye ndo alikuwa farijiko langu, yeye ndo alipaswa anifute machozi yangu.
Usijali mwanangu. Usijali. Usilie mwanangu. Hayo ni mapito tu. Umesikia? Adamu mwanangu. Niangalie, niangalie mimi mama wako.
No, no.
Adamu.
Niache mama, kwa nini umenifanyia hivi? Nilikuwa najituma kwa ajili yake.
Usijali mtoto wangu. Usijali. Mwache aende. Hatuwezi kumzuia.
Mama,
Kwa hiyo kilichomtoa ni umaskini, si ndio? Sisi kwetu maskini hatuna hela, si ndio?
mama,
Hatuna utajiri, anataka walio na hela. Nyamaza mwanangu, acha mwanangu. Usijali mwanangu.
mama, mimi nimekosea nini? Lakini mbona sasa mmenituma na mahangaiko tupata hata pesa mama, nafanikiwe.
Hapana, usiseme hivyo. Usiseme hivyo mwanangu. Ipo siku. Ipo siku mwanangu, tutapata na sisi, ipo siku. Jikaze basi, wewe ni mtoto wa kiume. Ipo siku atakuja mwingine na utampenda kama ulivyompenda yeye. Umesikia mwanangu? Umesikia Adamu? Nisikilize basi mimi mama yako. Umesikia? Nyamaza basi usilie. Nyamaza mwanangu, nyamaza. Umaskini wetu ndio unafanya hivyo. Laiti tungekuwa tajiri yasingetokea haya. Umesikia? Jikaze mtoto wangu.
Mama,
Jikaze.
ni kweli nilikuwa nampenda sana,
Najua hilo. Hata mimi najua hilo kabisa.
lakini mimi naamini Mungu ipo siku atanyosha mkono juu yetu.
Kabisa. Yaani kikubwa zaidi ni imani. Kuwa na imani. Ipo siku. Umesikia? Nyamaza basi. Nyamaza basi mwanangu, usilie sasa. Sasa ukilia na mimi nitalia eti. Jikaze basi, jikaze. Wewe ni mtoto wa kiume, usilie. Umesikia? Usikiza mamako? Jikaze.
Shoga yangu, niacha tu.
Niambie. Nini?
Shoga yangu. Yule dada yule. Yule dada si ndio alikuwa anakaa pale hivi nyuma.
Ndio yeye.
Huwezi amini shoga yangu. Kamwacha mume wake. Kisa tu mume wake kila siku anamlisha matembele na dagaa. Wameachana na mume wake eti kisa huyu kaka jamani.
Lakini yule kaka alikuwa analia shoga yangu.
Hata kama lakini. Cheki shoga yangu sasa hivi alivyopendeza. Mtoto anavaa vizuri. Sisi kazi yetu tu ni kusuka nywele tano na kuvaa vijora shoga yangu.
Sasa inabidi tutafute.
Inabidi shoga yangu na sisi tutafute wanaume. Nyamaza shoga yangu tusije tukasikia.
Nasikia baby?
Mm.
Yaani kiukweli, yani toka nilipoanza kuwa na wewe, maisha yangu sasa hivi nayaona ni ya amani kabisa. Yaani ungeendelea kuwepo kule kwa ule jamaa, sijui hata ingekuwaje. Sasa hivi unaona jinsi ulivyo sasa hivi, yani sura yako sasa imebadilika, sasa hivi unapendeza. Lakini kule ulikuwa unavaa matambara, sasa hivi angalau nguo, sasa hivi unavaa nguo sasa hivi unajua.
Ni kweli, unajua kule nilikuwa nateseka. Namwambia kila siku mimi bwana, mimi sitaki kula ugali. Ah, nisikilize.
Mimi kwangu sitaki ule ugali. Nafikiri mwenyewe umeona tu, ni wiki tu hii tu imeanza, lakini wewe unakula vitu vizuri tu. Eh.
Yaani kwa kweli naona kabisa maisha yangu yameshaanza kubadilika. Yaani najisikia furaha.
Hivi ugali si ndio mahindi yale?
Eh, mahindi haya, mahindi tena ni dona.
Ah, utaki kula ugali bwana. Utaki kula ugali, yaani utaki ule ndizi, nielewe ule sausage. Ndio vitu vyako utakiwa. Unaona yani toka umeanza kula vitu sasa hivi nakwambia. Sura yako sasa hivi imebadilika. Sura yako sasa hivi ina nuru.
Ila kweli unajua kunijulia mimi kweli vitu vangu hivyo ni nyama, kuku hivyo, sausage. Yaani hapo umeniweza.
Wewe haukuwepo duniani hapa kuteseka. Si unanielewa? Na hutaki kuteseka. Yaani kama mimi nipo, wewe hutaki kuteseka kabisa kwenye maisha yako. Ndio maana mimi niko napambana sana kule utoke. Sasa mpenzi wangu hapa sasa inabidi tukale kwanza, alafu tuendelee na mambo mengine.
Sasa.
Eh, njoo.
Shughuli yangu. Usione yule kaka yule ambaye ameachwa. Sasa nikwambie. Kisa ugali matembele shoga yangu na dagaa. Ya mgonga. Haki ya Mungu ila sikia. Hata kama ingekuwa ni mimi, mimi ningemwacha.
Mimi ningemwacha.
Ukimwangalia mtoto wake alivyokuwa mzuri vile kweli nakula ugali na matembele. Ila wanaume sometimes bwana, hebu na sisi hebu tutafute wanaume wanaoeleweka bwana.
Sisi tukambulia.